So, unamjua Farida? Farida mwenye ako Saudi Arabia.
Huyo ndio uko naye hapo.
Hmm?
Huyo ndio uko naye hapo Farida.
Yeah. Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aisee, singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo kuna mwanamke fulani ambaye yuko Saudi Arabia anaitwa Farida. Na huyo Farida mwenyewe ni kama anahisi kuwa mpenzi wake na anamchanganya changanya hivi ajielewi sababu siku hizi ninio yani kitu ambacho anachozungumzia siku hizi mawasiliano hayapo vile alivyokuwa kitambo. So akaniambia okay, akanicheki fast fast pale akani DM akaniambia okay, fanya hiki kitu bwana. Mimi mwenyewe nani? Chap chap, siwezi poteza muda. Na mpenzi wake anaitwa Manu na yuko Kakamega. So anahitaji kujua hivi kweli anapendwa ama ndio hivyo anachezwa kinyamwezi kabisa. Unaelewa? So mimi ni nani? Chap chap nampigia Manu simu, nijaribu kumconvince hivi style yangu ya kawaida ile kali kabisa, hatari kabisa, unyamwezi mwingi. Unaelewa? Nione itakuwaje. So mimi nampigia Manu chap chap. Nione kama atamtaja Farida ama ndio hivyo atamtaja mtu mwingine tofauti, kitu ambacho kitaniuma ujue. Anyways, hebu kidogo sasa tumpigie simu Manu. Halo, ni aje bro?
Hello.
Ni aje bro?
Popo.
Ya, uko fiti?
Niko fiti.
Ya, unaongea na Lamo, sio kama tunaweza ongea kidogo tafadhali.
Nani huyo?
Lamonike. Sio kama tunaweza ongea kidogo tafadhali.
Okay, sawa.
Ya, na naomba uongee kwa sauti maana we sauti yako iko chini bro, hata nataka kukusikia.
Haya, sawa.
Haya, sasa kuna mpenzi wako hapa ambaye anasema anakupenda sana na ana mwingine zaidi yako.
Ati mpenzi wangu?
Ya, mpenzi wako ambaye anasema anakupenda sana na ana mwingine zaidi yako. Kitu kingine pia amesema ni kuwa anakupenda na kuthamini na pia ana mpango wa kukusurprise at least akuonyeshe kuwa anakupenda kiukweli na ana mwingine zaidi yako.
Aha. Nani huyo?
Oh, sawa. Sasa pia unajua she has a good gift for you bro, at least akuonyeshe we ni mtu wa maana sana. Of course the only thing pia anahitaji ufanye ni umtaje jina lake at least ajihisi kuwa anapenda na yuko pekee katika maisha yako. Niko hapa tu Kakamega bro, niko hapa Kakamega, niko hapa Kakamega.
Ati nimtaje?
Ya, niko hapa Kakamega bro.
Mbona nimtaje?
Sasa si at least ajihisi kuwa anapendwa kiukweli bro, kabisa, yani ajue yuko peke yake katika maisha yako.
Okay. Michelle, anaitwa Michelle.
Michelle.
Yeah.
So Michelle is the person you love truly na una mwingine zaidi ya Michelle?
Yeah, sure.
We bas. So nikuulize bro.
Yeah.
Are you sure you have only Michelle ama una wengine kando na Michelle?
Kwani mwenye uko naye hapo hivyo ni nani?
Okay, let me ask you a simple question bro. Are you loyal? Are you loyal?
Yes, I'm loyal.
Very loyal.
Yeah, very loyal.
Okay. So unamjua Farida? Farida mwenye ako Saudi Arabia.
Huyo ndio uko naye hapo.
Hmm?
Huyo ndio uko naye hapo Farida.
Yeah, Farida. Unamjua Farida?
But huyo mimi nimeongea naye online tu. Namjua.
Unamjua. So unaongea naye online kivipi bro?
Yeah, hey, sijui kama utaelewa but it's a long story.
So what do you mean bro? Can you explain? I have time. I have time, so don't worry.
Okay, she's just my online chick.
Hey, bro. So in short, yani
Okay. Hakuna, there is nothing between us cause hata hatujawahi meet. Yeah, but tumeongea tu online. So niende uko naye pale.
So why, okay, but if she's just an online chick, why are you wasting her time bro? Just telling her you love her every now and then. Yani uone una disappoint sana na unafanya kitu kibaya sana bro.
Mi sijamdisappoint, of course I love her.
Hey, bro, you ain't serious G. So umesema sasa hivi uko na mpenzi ambaye anaitwa Michelle na sasa hivi tena unaanza kusema bado unampenda. So who is who? So who do you love kati ya wawili?
Okay. Okay, obviously Michelle is my girlfriend.
Alafu Farida ni okay, it's a good girl, namjua, tumeongea naye, ako na vibe poa na pia nampenda, but ukuwa mbali sasa nitafanyaje? Siwezi tegemea mtu ako mbali.
We. So wajua unampenda lakini una mpenzi mwingine kando na yeye. Lakini mbona hukuwahi mwambia bro?
Sikutaka kumdisappoint.
But why then uli decide kumwambia unampenda basi mbona ulifika kwenye sehemu ya kumwambia unampenda na you knew very well ulikuwa na mtu kando na huyo Farida, ulikuwa kando na huyo Farida na you are not single.
Ehe, na umesema kuna Farida hapo hivyo, naweza ongea na yeye, naweza ongea na yeye.
Hmm? No need bro, because you have really disappointed and she feel heartbroken for sure.
Okay, the last time nikiongea na Farida, like she never mentioned to me kama anakuja Kenya. So leo unaniambia uko naye, so like kwani amefika aje?
So that's why you have not said her name, right?
Okay, I couldn't mention her name cause siwezi expect akuwe Kenya.
So in short, that's why unamcheza bro, because she's not around, unamcheza cheza tu, unampotezea muda wake, just telling her you love her and everything like that bro.
Simchezi, ni ukweli nampenda.
Unampenda aje na uko na Michelle? So how can you love two people bro at the same time?
Is it not possible?
Okay, if for you it's possible, ye mwenyewe I'm very sure she is not into this. I believe umemkosea sana bro, na ni kitu ambacho hujafanya vizuri bro.
Yes.
Stay loyal bro, kuwa na wakati mwema.
Okay.
We, mambo imechemuka, mambo imewaka, mambo ishakuwa ya moto zaidi. Jamani, jamani, mapenzi sometimes yanakera ujue. Oh, Farida ana mke mwenza, unaelewa? Farida ana mke mwenza ambaye anaitwa Michelle. Hadi ameikumbusha kuna mwanamke fulani alikuwa anaitwa Michelle kutoka Saudia. Imenichanganya kwa kweli, lakini anyways, kama unahitaji pia kufanyiwa DM pale Insta, DM pale Insta lamonike, DM pale TikTok. Oh no, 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 you can even send me the direct message. Nitaweka namba yangu hapo chini, utatuma the direct message to my WhatsApp number, then it's only a business number, it's just not my personal number. So utanitumia tupige story tuone inakuwaje. Bye bye till next time. So unamjua Farida? Farida mwenye ako Saudi Arabia.
Huyo ndio uko naye hapo,
Hmm?
huyo ndio uko naye hapo Farida.
Yeah. Leo wanangu nguvu, wanangu badi, watu mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo kuna mwanamke fulani ambaye yuko Saudi Arabia anaitwa Farida, na huyo Farida mwenyewe ni kama anahisi kuwa mpenzi wake na anamchanganya changanya hivi ajielewi, sababu siku hizi ninio, yani kitu ambacho anachozungumzia siku hizi mawasiliano hayapo vile alivyokuwa kitambo. So akaniambia okay, akanicheki fast fast pale, akani DM akaniambia okay, fanya hiki kitu bwana. Mimi mwenyewe nani? Chap chap, siwezi poteza muda. Na mpenzi wake anaitwa Manu na yuko Kakamega. So anahitaji kujua hivi kweli anapendwa ama ndio hivyo anachezwa kinyamwezi kabisa. Unaelewa? So mimi ni nani? Chap chap nampigia Manu simu, nijaribu kumconvince hivi style yangu ya kawaida ile kali kabisa, hatari kabisa, unyamwezi mwingi. Unaelewa? Nione itakuwaje. So mimi nampigia Manu chap chap. Nione kama atamtaja Farida ama ndio hivyo atamtaja mtu mwingine tofauti, kitu ambacho kitaniuma ujue. Anyways, hebu kidogo sasa tumpigie simu Manu. Halo, ni aje bro?
Hello,
Ni aje bro?
popo,
Ya, uko fiti?
niko fiti.
Ya, unaongea na Lamo, si kama tunaweza ongea kidogo tafadhali.
Nani huyo?
Lamonike. Si kama tunaweza ongea kidogo tafadhali.
Okay, sawa.
Ya, na naomba uongee kwa sauti maana we sauti yako iko chini bro, hata na struggle kukusikia.
Haya, sawa.
Haya, sasa kuna mpenzi wako hapa ambaye anasema anakupenda sana na ana mwingine zaidi yako.
Ati mpenzi wangu?
Ya, mpenzi wako ambaye anasema anakupenda sana na ana mwingine zaidi yako. Kitu kingine pia amesema ni kuwa anakupenda na kudhamini na pia ana mpango wa kukusurprise at least akuonyeshe kuwa anakupenda kiukweli na hana mwingine zaidi yako.
Aha. Nani huyo?
Oh, sawa. Sasa pia unajua she has a good gift for you, bro, at least akuonyesha we ni mtu wa maana sana. Of course the only thing pia anahitaji ufanye ni umtaje jina lake, at least ajihisi kuwa anapenda na yuko pekee katika maisha yako. Niko hapa tu Kakamega, bro, niko hapa Kakamega, niko hapa Kakamega.
Ati nimtaje?
Yeah, niko hapa Kakamega, bro.
Mbona nimtaje?
Sasa si at least ajihisi kuwa anapenda kiukweli, bro, kabisa, yani ajue yuko peke yake katika maisha yako.
Okay. Michelle, anaitwa Michelle.
Michelle.
Yeah.
So Michelle is the person you love truly na una mwingine zaidi ya Michelle?
Yeah, sure.
Eh.
Eh,
We, bas. So nikuulize, bro,
yeah.
are you sure you have only Michelle ama una wengine kando na Michelle?
Kwani mwenye uko naye hapo hivyo ni nani?
Okay, let me ask you a simple question, bro. Are you loyal?
Eh,
Are you loyal?
yes, I'm loyal.
Very loyal.
Yeah, very loyal.
Okay. So unamjua Farida? Farida mwenye ako Saudi Arabia.
Eh, huyo ndio uko naye hapo.
Hmm?
Huyo ndio uko naye hapo Farida,
Yeah, Farida. Unamjua Farida?
but huyo mi nimeongea naye online tu. Namjua.
Ah, unamjua. So unaongea naye online kivipi, bro?
Yeah, hey, sijui kama utaelewa, but it's a long story.
So what do you mean, bro? Can you explain? I have time. I have time, so don't worry.
Okay, she's just my online chick.
Hey, bro. So in short, yani
Okay, hakuna, there is nothing between us cause hata hatujawahi meet. Yeah, but tumeongea tu online. So niende uko naye pale.
So why, okay, but if she's just an online chick, why are you wasting her time, bro? Just telling her you love her every now and then. Yani uone una disappoint sana na unafanya kitu kibaya sana, bro.
Mi sijamdisappoint, of course I love her.
Hey, bro, you ain't serious, G. So umesema sasa hivi uko na mpenzi ambaye anaitwa Michelle na sasa hivi tena unaanza kusema bado unampenda. So who is who? So who do you love kati ya wawili?
Okay, obviously Michelle is my girlfriend. Alafu Farida ni okay, it's a good girl, namjua, tumeongea naye, ako na vibe poa na pia nampenda, but ukuwa mbali. Sasa nitafanya aje? Siwezi tegemea mtu ako mbali.
We. So wajua unampenda lakini una mpenzi mwingine kando na yeye. Lakini mbona uko imwambia, bro?
Sikutaka kumdisappoint.
But why then uli decide kumwambia unampenda basi mbona ulifika kwenye sehemu ya kumwambia unampenda na you knew very well ulikuwa na mtu kando na huyo Farida, ulikuwa kando na huyo Farida na you are not single.
Ehe, na si umesema kuna Farida hapo hivyo, naweza ongea na yeye, naweza ongea na yeye.
Hmm? No need, bro, because you have really disappointed and she feel heartbroken for sure.
Okay, the last time nikiongea na Farida, like she never mentioned to me kama anakuja Kenya. So leo unaniambia uko naye, so like kwani amefika aje?
So that's why you have not said her name, right?
Okay, I couldn't mention her name cause siwezi expect akuwe Kenya.
So in short, that's why unamcheza, bro, because she's not around, unamcheza cheza tu, unampotezea muda wake, just telling her you love her and everything like that, bro.
Simchezi, ni ukweli nampenda.
Unampenda aje na uko na Michelle? So how can you love two people, bro, at the same time?
Is it not possible?
Okay, if for you it's possible, ye mwenyewe I'm very sure she is not into this. I believe umemkosea sana, bro, na ni kitu ambacho hujafanya vizuri, bro.
Yes.
Stay loyal, bro. Kuwa na wakati mwema.
Okay.
We, mambo imechemuka, mambo imewaka, mambo ishakuwa ya moto zaidi. Jamani, jamani, mapenzi sometimes yanakera ujue. Oh, Farida ana mke mwenza, unaelewa? Farida ana mke mwenza ambaye anaitwa Michelle. Hadi ameikumbusha kuna mwanamke fulani alikuwa anaitwa Michelle kutoka Saudia. Eh, imenichanganya kwa kweli. Lakini anyways, kama unahitaji pia kufanyiwa DM pale Insta, DM pale Insta Lamonike, DM pale TikTok. Oh no, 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 no. You can even send me the direct Message. Nitaweka namba yangu hapa chini, utatuma the direct message to my WhatsApp number, then it's only a business number, it's just not my personal number. So utanitumia tupige story tuone inakuwaje. Bye bye till next time.